Mimi ni mjumbe, bahati nzuri sana pia ni mjumbe wa kamati ya fedha, na katika swala la utekelezaji wa miradi nimeona halmashauri yetu inakwenda vizuri, lakini ipo changamoto kubwa mwenyekiti, na bahati nzuri sana mwenyekiti wetu kwenye kamati ya fedha pale ameisemea juu ya swala la mfumo wa NeST. Mfumo huu Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, usipoangaliwa madhara yake ni makubwa sana. Sio muda mrefu tutapata madhara yake huu mfumo usipoangaliwa vizuri. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimeona nisisitize hapo kwa sababu moja ya changamoto sasa tulionayo kwenye utekelezaji wa miradi ni mfumo wa NeST. Mfumo wa NeST kwanza, katika hoja ile mnayosema ya usimamizi wa miradi, yani kwamba sasa tuwe jirani na usimamizi wa miradi, mfumo wa NeST umetutoa. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, labda kama ulikuwa una taarifa hiyo, mfumo wa NeST umetutoa. Sasa hivi mfumo wa NeST sio shirikishi kwenye swala la miradi. Mfumo wa NeST hauwashirikishi wajumbe. Tulikuwa sasa hivi tunatekeleza kwa mfumo wa force account. Lakini hii force account ina maelekezo yake, ikiwa ni pamoja na zile kamati kubwa tatu zinazosimamia utekelezaji wa miradi kule chini: kamati ya ujenzi, kamati ya manunuzi na kamati ya mapokezi. Zile kamati, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, zimetemwa. Sasa hivi iliyobaki sana sana ambayo mimi naiona kama inahusika husika hivi ni kamati ya ujenzi tu, kwa sababu yenyewe inafika pale inasimamia swala la ujenzi, lakini swala la manunuzi hakuna mjumbe anayehusika, mkuu wa wilaya. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, hilo nimeliona ni changamoto kubwa sana. Watu wa manunuzi wananunua wao wenyewe, wanamaliza wao wenyewe. Sana sana kinachoenda kwenye mradi ni kupelekewa tu kwamba hicho ndio kilichofanyika. Kwa hivyo mfumo ule wa NeST namba moja kwenye miradi hii ya kijamii sio mfumo shirikishi. Lakini jambo la pili, mfumo huo umekozi gharama kubwa ya uendeshaji wa miradi. Mheshimiwa Mwenyekiti, gharama ya uendeshaji wa miradi sasa ni kubwa kupita kiasi. Ubao, chukua mfano ubao tuliokuwa tunanunua shilingi 4,000 kwenye mfumo wa NeST sasa unakwenda mpaka shilingi 8,000, 9,000. Mheshimiwa Mwenyekiti, madhara ya mfumo huu tusipoyaangalia kwa haraka, dhamira ya Mheshimiwa Rais tutaipoteza. Kwa hivyo ni vizuri sasa tukarudi tutizame na tufanye tathmini ya haraka juu ya huu mfumo, tuone una manufaa au ukoje, na kama hauna manufaa mahali pale ambapo panaleta shida tuparekebishe kwa wakati. Lakini tusiposimama hapo na tukaendelea kusimamia maelekezo, maana sasa hivi mfumo wetu tulionao wa uendeshaji wa nchi, Mheshimiwa Mwenyekiti, maelekezo yanatoka juu kuja chini. Mawazo ya kutoka chini kwenda juu naona yanasikilizwa kwa kiasi kidogo sana. Lakini nimeona viongozi wengi hapa mnasisitiza, waheshimiwa madiwani, nendeni mkasimamie. Mheshimiwa Mwenyekiti wa chama, madiwani uwezo wa kusimamia miradi sasa umepunguzwa kwa kiasi kikubwa. Nimeona hata hotuba za Mheshimiwa Rais wetu anahimiza madiwani waende wakasimamia miradi, lakini wakifika site, Mheshimiwa Mwenyekiti, madiwani hawa hawana sauti kwenye miradi. Sauti sasa kubwa ipo kwa watendaji. Na sisemi ni watendaji wepi, maana nazungumzia hapo watendaji wa vijiji mpaka ngazi zinazofuata za juu, ikiwa ni pamoja na halmashauri yetu. Viongozi hawana nafasi kwenye miradi, Mheshimiwa Mwenyekiti, na sijui hili tutaliwekaje ili tuone kwamba ile miradi sasa uelewa wa jamii unakuwa mkubwa. Sasa hivi wananchi wale walioko vijijini kule hawaelewi juu ya miradi yote inayoendeshwa, hawaelewi. Ni kwa sababu kama diwani huelewi vizuri, kama mwenyekiti wa kijiji haelewi vizuri, kama hata kamati zake tu alizoziunda hazielewi vizuri, hivi mwananchi huyo ataelewaje juu ya miradi inayotekelezwa na Samia? Kwa hiyo ni vizuri hili jambo tukaliangalia kwa umakini, tukaliangalia kwa upana, tukaona tunafanya marekebisho ya haraka juu ya mfumo wa NeST. Mfumo wa NeST ni mzuri kwa maana ya kubana, lengo la serikali lilikuwa ni zuri, kubana sijui nini matumizi, sijui kwamba labda waliona fedha zinatumika vibaya wakaanzisha mfumo wa NeST. Lakini nataka nikwambie mfumo wa NeST unapoteza mabilioni na mabilioni ya fedha kupitia miradi. Ni hela nyingi zinapotea, na hili lisipochukuliwa hatua za haraka, Mheshimiwa Mwenyekiti, tunakotokea ni hatari sana. Nimeona ni vizuri nichangie hilo ili mwenyekiti tuone tunafanya nini na tuende namna gani na zile kamati zihusike namna gani, sisi kama viongozi tuwe wapi tunapoweza kuhusika na kujua. Nimeona wanaomba online mafundi wa kujenga miradi. Mimi nimeona kwa mfano kuna mradi mmoja fundi aliomba ajenge kwa shilingi 500,000. Ameteuliwa huyo kuwa ajenge kwa sababu ameattend kwa hela ndogo, shilingi 500,000 ajenge madarasa mangapi? Mawili. Mfumo amemteua. Anafika kwenye site sasa ndio mnaanza kugombana, huyu mimi siwezi kujenga na nini, lakini uliomba kwa shilingi 500,000. Hapo ndio mnarudi mnasema tu negotiate, mnakaa watu wawili tu halafu mnakubaliana mnasema jengo lijengwe kwa milioni 5 au milioni 6. Mmekaa wawili tu. Lakini zamani miradi hii ilikuwa ni shirikishi.
Ilikuwa kamati zinakaa, wana negotiate na mafundi walionao, wanashauriana, wanafikia mwafaka, wanaendelea sasa na kujenga miradi. Lakini saa hizi Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, haipo. Miradi inayotekelezwa kule vijijini sasa inasimamiwa aidha na wakuu wa shule, mkuu wa shule peke yake, naye sasa anapata tabu namna gani wasiliana na watu wa wanunuzi wilayani, inakuwa ni shida. Kwa hivyo Mheshimiwa Mwenyekiti, zipo changamoto kubwa sana juu ya mfumo wetu.
Zingine huku saizi tunahitaji kazi wafanye watu wanaitwa maloko fundi. Ndio maana mwenzangu hapa mwishoni amesema kuna mtu kwenye mfumo online alijaza kwamba yeye atajenga madarasa mawili kwa shilingi 500,000. Hata kuchimba na kujenga tu msingi ni zaidi ya hiyo. Sasa unakuta mtu ni loko fundi alijua tu kwamba wacha nijaze hivi ili nipate, na ana shida zake, alikuwa na shida na 200,000. Akaamua tu kwa sababu amejisajili, na kujisajili kwenye mfumo ni 50,000 tu. Hata yule loko fundi wa namna gani anaweza kujisajili. Bora mradi ana TIN number na hivyo anajisajili, anakuwa ni fundi, yupo kwenye mfumo, yeye ni loko fundi. Sasa hajui, anaamua kujaza kujenga madarasa mawili ya serikali kwenye shule ya sekondari kwa shilingi 500,000. Mfumo unasema huyu ndio anayefaa kwa sababu tutakuwa tunabana matumizi. Unakuta ni kama ni comedy hivi. Unaona? Kwa hiyo anachaguliwa, baadaye anapokuja pale anaanza kukubishana, unakuta ni kazi haiendi. Lakini kama ndivyo hivyo, yuko mtu aliyekosea anajaza kwa 500,000, lakini yuko mtu yuko Dar es Salaam katikati ya mji pale, na yeye amejisajili kwenye mfumo wa fundi. Madarasa yanajengwa kwa milioni, angalau darasa moja kwa milioni 3. Yeye amejaza atajenga kwa milioni 9 darasa moja au mawili. Kwa kuwa hakujaza mwingine yoyote, mfumo utafanyaje? Unamchagua yeye. Sasa unakuta ulione lilivyo sasa. Ukijaza mkawa mpo wengi, bei ya chini sana ambayo haiwezekani, inakuchagua wewe. Uliyejaza ndogo sana, haiwezekani wewe kufanya hivyo. Hata ungeambia kwamba sijui ulime shamba eka moja ukukubali, lakini ni kujenga madarasa mawili, mfumo unakuchagua. Haya, mpo wengi na kuchagua mwenye ndogo. Upo peke yako, umejaza utajenga madarasa mawili kwa milioni 20, unakuchagua wewe kwa sababu uko peke yako. Unaona mfumo ulivyo? Alafu anasema umejaza kubwa lakini mkafanya negotiation. Hapo tayari ni ashiria la mapatano yanayokwenda na kitu kinaitwa rushwa. Mtatakiwa mkae pale wawili watatu, mnakubaliana, bwana hebu fanya hivi, hebu fanya hivi. Wakati kule nyuma, wakati kamati zilikuwa zinahusika namna ni nani loko fundi atafanya kazi ile, ilikuwa mnakwenda kwa kufuata vigezo. Ilikuwa inatangaza uwazi zaidi, watu wanaomba wengi, halafu mnaanza kuangalia na vigezo, mnafuatilia ni nani na nani na nani, hata historia tu mtamfanya kazi sehemu gani. Kwa hiyo huko nyuma bila mfumo wa NeST, kwa kweli mimi niliona kwa uelewa wangu, niliona kama tulikuwa tunakwenda vizuri zaidi. Lakini kwa hivi sasa tunafikiri kwamba kuwa kwenye mfumo wa NeST tutaokoa sana fedha ya serikali. Mimi uelewa wangu naona tutakuwa tunapoteza zaidi na tutachelewesha kazi za serikali zaidi. Mahali pengine unakuta watu anaomba kama alivyosema mwenzangu kwamba anaomba darasa liko Wanging'ombe. Mtu yuko Dar es Salaam, kule Dar es Salaam ubao wa 2x6 unauzwa 15,000. Si ndio huwa tunapasua usiku tunaenda kuuza? Kwa hiyo si atajaza kutokana na bao zilizopo, bei iliyopo kule. Wakati huku ubao unauzwa shilingi 4,000. Sasa amejaza peke yake, nitakuwa achaguliwe yeye. Kwa hiyo hebu jaribuni wataalamu, mimi na uhakika kabisa ofisi ya mkuu wa wilaya, mkurugenzi na watu wengine na vyombo mbalimbali vya serikali, jaribuni kuendelea kuona huu mfumo ni kweli unaokoa fedha za serikali au unachelewesha kazi na unapoteza fedha za serikali. Nilikuwa nikisema hivi, nadhani wataalamu mpo, mlichukulia kwa umakini na mlichukulia kwa ukweli sana. Kuna mahali fulani nimekuta, sitaki nimtaje sana huyu mtu, nikuta anasema mimi ndani ya wilaya yangu nimesema huo mfumo wa NeST kutokana na hii miradi tumepewa siku 45 imekamilika, sitaki mfumo wa NeST, tuende na mfumo huu. Akawaruhusu mafundi, wakapatikana mafundi wakaanza kufanya kazi. Sasa nchi hii ni pana, tayari kaonekana amejulikana kwamba amekataza ndani ya wilaya yake huo mfumo wa NeST usiendelee, uendelee mfumo wa force account. Akaonekana na kosa kubwa. Sasa nilikuwa nafikiri hili jambo mtu akijiamulia, mwenye mamlaka ndani ya wilaya akijiamulia kwamba mimi hapa tuende katika mfumo usio wa NeST, obvious bado sio nzuri. Kilicho kizuri tushirikiane, viongozi mshirikiane, ili kwa kauli moja muweze kuamua kwamba je, mfumo huu tuende nao, lakini uwe na maboresho makubwa. Mfumo ni kwamba unapoendeshwa serikali inapata hasara ya fedha, kwa maana kwamba inaweza ikawa inaruhusu Miradi fulani jengo kwa fedha kubwa sana, na muda mwingine miradi ya serikali inachelewa muda, kwa sababu mtu anapewa kujenga jengo fulani linakuwa ni gharama kubwa sana. Kwa hiyo inabidi wafute ile waanze upya, hivyo muda unazidi kwenda. Kwa hiyo ushauri wangu mimi nasema mfumo wa NeST kutokana na utaalamu ambapo waliupokea, hebu wazingatie walipokea wataalamu. Je, watu wa chini huku tunaotaka wafanye kazi sasa, maloko fundi wanaelewa? Kwa hiyo ni vema aidha kutoa elimu sana watu waweze kuelewa kwa umakini. Lakini kwa hivi sasa wanapoendelea kupewa elimu na watu wa chini waweze kuelewa, nilikuwa nafikiri tungerudi tu kwanza kwenye mfumo wa mwanzo, lakini usimamizi ambao ulikuwa shirikishi sana, usimamizi uongeze zaidi ili fedha ya serikali isiweze kupotea. Kwa hiyo ninaamini kwamba, ninatoa ushauri kwamba elimu ya mfumo ya NeST hii walio wengi hata wataalamu wengine hawaelewi. Kwa hiyo watu wa chini tu, wa level ya chini ambao wanakwenda kufanya miradi ile hawaelewi kabisa, wako zero. Kwa hiyo elimu itolewe zaidi ili waweze kuelewa, ndio mfumo huo kama wenzetu walivyo prove kwamba utafanya kazi vizuri uweze kuwa unaendelea.
Asante.
Ambavyo Mheshimiwa Mwenyekiti vinapatikana site kwenye maeneo yetu. Naweka mfano ulio hai kwangu kata Mdandu. Tuna ujenzi pale Wanike Sekondari. Mchanga unapatikana pale pale Wanike Sekondari. Gharama ya kuchukua mchanga kutoka Wanike Sekondari kuufikisha site tunapojenga jengo hauzidi shilingi 40,000. Lakini sasa hivi kwa mfumo wa NeST unaomtaka mkandarasi ndio atuletee mchanga. Mkandarasi analeta mchanga kwa ujazo ule ule kwa shilingi 100,000. Lakini pia tuna mawe ambayo yanapatikana kwenye maeneo yetu. Lakini mfumo unamtaka mkandarasi alete, mzabuni alete material kama mawe, ambayo mawe akitoka nayo, niwekee mfano ulio hai. Sisi kwetu Mdandu unapata mawe yanapatikana pale pale, lakini mzabuni anayeleta mawe anatoka Makambako. Kwa hiyo maana yake lazima atachaji automatic gharama kubwa. Kwa hiyo kiasi kwamba Mheshimiwa Mwenyekiti, kama walivyosema wajumbe wenzangu, kwa kweli mfumo huu hatuwezi kukataa kwa sababu walioanzisha tunaamini ni viongozi wenzetu, ni wataalamu. Inawezekana kuna maeneo unasaidia, lakini kwenye maeneo yetu kwetu sisi Wanging'ombe kwa kweli kabisa hausaidii, lakini pia unachelewesha kama walivyosema wajumbe wenzangu. Kwa mfano, niweke mfano, mfumo umetuletea mkandarasi wa kujenga matundu ya vyoo Wanike Sekondari. Mkandarasi huyo anatokea Njombe, lakini ana miradi ndani ya wilaya au ndani ya mkoa wetu zaidi ya 7. Mpaka sasa hivi ninavyoongea, mkandarasi wa ujenzi wa madarasa ameanza, lakini yeye wa vyoo bado, maanake bado anaendelea na majukumu mengine. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nilikuwa na shauri kabisa kabisa, mfumo huu kama walivyosema wajumbe wenzangu utaongeza gharama kubwa, na yamkini miradi ambayo imeanza kutekelezwa sasa kwa mfumo huu tunaweza mbele tukakuta changamoto ya kuto kukamilika. Lakini kama walivyosema wajumbe wenzangu, kwa kweli Mheshimiwa Mwenyekiti wa halmashauri na viongozi, mfumo huu madiwani unatuweka pembeni kabisa. Yaani tunashindwa hata kusimamia, kwa sababu utafika humjui hata anayejenga, hujui hata mzabuni, hata zile quotation tunazosema zinafanyika quotation na zile kamati. Kimsingi Mheshimiwa Mwenyekiti, tukisema uhalisia, yaani ni maneno tu ile ya kupitisha kwamba quotation zimefanyika, haifanyiki hata hiyo quotation. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, huu mradi tunapoenda nao ni watu kadhaa. Kimsingi mimi niseme watakaonufaika nao ni wazabuni, lakini sio wananchi. Wananchi tutafika mahali kuanza kujazia miradi kukamilika. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa sababu tulikuwa kwenye taarifa ya utekelezaji.
Tathmini ya miradi hiyo kwa kutumia mfumo wa NeST imefanikiwa kiasi gani au imefeli kiasi gani, na hiyo tathmini ije iwe wazi. Na kwa sababu tunazungumzia miradi, maanake fedha ya wananchi imetumika, hata sisi tungeweza kuja tujue sasa miradi mikubwa ambayo imetekelezwa, kwa mfano Usalule na maeneo mengine, kwa kutumia mfumo wa NeST tumefanikiwa kiasi gani kuokoa pesa au tumepoteza pesa. Lakini wakati huu tathmini inapokuwa inafanyika, tunaomba waturudishie ule mfumo wa force account tuendelee kutekeleza miradi mingine, kwa sababu tuna hofu tunaweza tukawa tunatumia huu mfumo mpya ambao unatutia hasara kwa muda mrefu. Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Naona wajumbe, kila mjumbe anatoa tu maoni. Naomba mkurugenzi.
Na bilioni 1.4 ni fedha za mapato ya ndani. Katika utekelezaji hadi kufikia mwezi Machi mwaka 2024, jumla ya shilingi bilioni 6 na milioni 565 zilipokelewa kwa ajili na kuelekezwa kwenye miradi mbalimbali ya maendeleo.
ambayo ilifikia sawa na asilimia 57. Miradi hiyo ililenga sekta za elimu msingi, elimu sekondari, sekta ya afya, mfuko wa maendeleo ya jamii kwa maana ya TASAF, pamoja na shughuli zingine za afya ikiwepo mfuko wa pamoja Basket Fund. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika taarifa hii pia tumejumuisha miradi iliyovuka mwaka 2022/23 ambayo kimsingi kwa mujibu wa kanuni za utendaji wa bajeti ilipaswa kuwa imekamilika ifikapo mwezi Septemba mwaka uliopita, lakini kutokana na matatizo ya ulipaji kwenye mifumo mbalimbali miradi hii iliendelea kutekelezwa mpaka mwezi Machi, ambapo jumla ya shilingi bilioni 4 na milioni 516 iliendelea kutekelezwa. Taarifa hii katika kurasa zitakazoendelea itaonekana kwenye ukurasa wa kwanza hadi wa tatu kwa mujibu wa majedwali ya ulalo yaliyoambatana na kabrasha hili. Mheshimiwa Mwenyekiti, kazi mbalimbali zilizotekelezwa katika mwaka huu toka Julai mpaka Machi zimeambatishwa katika majedwali yanayofuatana huku mbele kutoka ukurasa wa 4 mpaka ukurasa wa 15. Mheshimiwa
Nataka niseme Mheshimiwa Mwenyekiti, katika halmashauri 184 halmashauri yako ni moja ya halmashauri 5 bora ambazo zinatumia mfumo wa NeST, na kwa sababu mafunzo yamefanyika kwa watumishi wako, hasa wale wakuu wa facility, watendaji wa vijiji, wakuu wa shule wote, mchaji wa vituo vya afya pamoja na sisi wa makao makuu. Kwa hiyo tumekuwa tukitumia mfumo vizuri. Sasa nimepata kosani ya waheshimiwa madiwani ambayo pia naona mimi inaniingia na management yangu. Huu mfumo umeundwa kwa nia njema kama mheshimiwa alivyosema, kubana na kupunguza matumizi ya fedha za serikali. Lakini huu mfumo unakuwa operated na binadamu. Ameongelea pale mwenyekiti wangu wa Chama cha Mapinduzi. Kinachotakiwa hapa kwenye miradi ni uaminifu. Kinachofanyika hapa sasa ni kama kuna watendaji ambao wanatumia kisingizio cha mfumo kupandisha bei ya vifaa kwa kisingizio cha mfumo, kitu ambacho ni kinyume na mfumo haujaundwa namna hiyo. Kinachotakiwa ni nini? Kama mbao yetu ya 2 kwa 6 tunanunua 4,000 au 3,500. Kama mtu amekoti kwa shilingi 15,000, then aliyeroji vitu kwenye mfumo atakiwi kuchukua mbao ya 15,000 kwa sababu anaangalia vitu viko kwenye mazingira. Kwa hiyo ndio maana nasema ni kwamba nimeipata waheshimiwa madiwani, nimechukua hili na mimi nitakaa na watu wangu, kwa sababu ni kama watu wanataka kutumia kisingizio cha mfumo kupandisha bei ya vitu. Kwa hiyo kama mbao ni 15,000 au mchanga kama alivyosema Mheshimiwa Upendo unanunua 40,000, na mchanga huo huo anaununua site ya Mdandu au site ya Kipengere au site ya Wenga, then atachaji kutokana na bei anakonunua, kwa sababu kuna wengine kweli wanaingia kwa kutegeshea, alafu mwisho wa siku kufanya watu wawili haiwezekani. Ni lazima aangalie matokeo yale ya mfumo yaliyotoka. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, huu mfumo wa NeST ni mfumo mzuri sana. Niwaombe tu waheshimiwa madiwani, mimi nimepata kosani kutoka kwenu na mimi nitakaa na watu wangu ili tuweze kudhibiti, na nimeshaona ni wapi ambapo watu wangu wanafanya ambapo sio. Kwa niwahakikishie tu kwenye kikao kinachokuja cha baraza la nne mtakuwa mmeona kuna mabadiliko makubwa sana. Lakini mbali na hiyo, tunaendelea na serikali inaendelea kuunda mfumo wa ngazi za chini ambao mamlaka yetu ya manunuzi PPRA inaendelea kuunda huo mfumo. Naamini mpaka mwezi wa 7 ule mfumo utakuwa umekamilika. Kwa sasa tunachoshauriwa na serikali ni kutumia mfumo huu mkubwa wa ngazi ya halmashauri kufanya zile ngazi za chini. Lakini juzi pia ofisi ya Rais TAMISEMI ilitoa kwa maana miradi ile ambayo imeshindwa kutekelezeka kwa sababu ya mfumo huu wa NeST, then imetoa kibali cha kuweza kutumia mfumo wa zamani ili kusudi serikali inakamilisha uundaji wa mfumo huu wa ngazi za chini. Lakini bado manunuzi yote yanatakiwa yanafanyikwa kwa kutumia mfumo huu wa makao makuu ambao ni mfumo kuu, lakini issue inabaki ni uaminifu wa sisi watumishi kuangalia kama tunaendana kutokana na maadili na namna ambavyo miradi tunatakiwa itekelezwe kwa bei rahisi. Kwa Mheshimiwa Mwenyekiti, Niseme tu nitolee niwatoe miradi yote, miradi yako yote kwenye halmashauri, vijiji vyako vyote 108 sasa hivi vyote vinafanya kazi. Wako wanaotumia mfumo wa NeST, lakini wako ambao wanatumia mfumo ule wa zamani. Nataka kuhakikisha kwamba inapofikia mwezi wa sita hakuna mradi uliosimama kwa sababu ya mfumo wa NeST. Lakini wakati huo watu wote hawa wamepewa mafunzo na wanatekeleza kuanzia sasa hivi mpaka mwezi wa saba. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuhusu swala la chanjo niombe tu naomba lili nilichukue, nitalifanyia kazi kuanzia baada ya siku ya kesho, ili tuone kwa nini swala hili, kwa sababu kuingiza kifungu cha chanjo ni kazi ya siku moja, wala haihitaji kusababisha chanjo zisiende.